Yametokea mauaji kwa nyakati tofauti tofauti ya wanawake wawili ambao wameuawa kwa wivu wa kimapenzi. Ndugu mgeni rasmi, aidha tarehe 19 mwezi wa kwanza 2022 wilaya ya Bahi kata ya Zanka waliuawa watu watano wa familia moja wakiwemo baba, mama, mjukuu na wanafunzi wawili. Hivyo Chama cha Mapinduzi mkoa kimelaani vikali mauaji hayo na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi na viongozi. Pindi panapopatikana mgeni ni vizuri kutoa taarifa kwa uongozi wa serikali. Muundo huu urudi kama zamani, enzi ya chama kimoja, balozi ndio alikuwa wanafuatilia swala zima la utambuzi wa wageni katika maeneo yao. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya mwaka huu ni ya kihistoria kwa nchi yetu na chama kwa ujumla, kwani CCM inatimiza uhai wa miaka 45 tukiwa tunashuhudia maendeleo makubwa kwenye nyanja za miundombinu, barabara, anga, ujenzi wa reli ya kisasa, madaraja, ununuzi wa ndege pamoja na huduma zingine kama vituo vya afya, maji, shule. Wakati umefika kwa kila mwana CCM kwa nafasi yake kuhakikisha anajitoa kwenye jamii. Chama ngazi ya mkoa tunaendelea kusimamia serikali juu ya utekelezaji wa ilani ya CCM 2020 2025 na kuhakikisha huduma zinatolewa kwa wananchi zinazokidhi viwango vya ubora na wakati. Ndugu makamu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi mkoa kinatoa shukrani za pekee kwa rais wetu kwa kuleta fedha za kujenga madarasa ambapo watoto wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza na msingi wameanza shule kwa wakati mmoja. Hivyo Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuhamasisha wazazi kupeleka watoto shule. Tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya njema, kuwapa afya njema viongozi wetu wa chama chini ya mwenyekiti wetu ndugu Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti ndugu Filipo Mangula, katibu mkuu Daniel Chongolo na wana CCM na Watanzania wote kwa ujumla. Kauli mbiu yetu ya maadhimisho mwaka 2022, chama imara, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. CCM oye!